Basi tofauti kati ya konsonanti na irabu ni gani? Na tofauti ni kama zifuatazo. Tunapotamka konsonanti, hewa huzuiliwa na ala za kutamkia. Tunapotamka konsonanti, hewa huzuiliwa ama hubanwa ama husitishwa na ala za kutamkia. Ili hali tunapotamka irabu, hewa haizuiliwi na ala za kutamkiwa, bali ile hewa hujitokeza kwa uwazi ama huachiliwa kwa uwazi pasipo kuzuiliwa na ala za kutamkiwa. Hebu tazama midomo yangu. Tunapotamka sauti pa, pa, ala za kutamkia sauti pa ni mdomo wa chini na mdomo wa juu. Kabla ile sauti kujitokeza ama hutokezea, lazima mdomo wa chini na wa juu ubanane ama uguzane, uachilie ile hewa kiasi, kisha ile mdomo itaachiliana kwa mara moja, kisha tupate sauti pa, pa. Na tunapotamka konsonanti zote, lazima hewa izuiliwe na ala za kutamkia. Lakini tunapotamka irabu au vokali, hewa haizuiliwi na sehemu yoyote ya kutamkia. Zile sauti ambazo ni irabu au vokali, tunapozitamka hewa hujitokeza kwa uwazi. Kwa mfano, vokali a, a, a tunaitamka kwa utaratibu, tunaitamka kwa utaratibu pasipo pingamizi yoyote ama pasipo kuzuia hewa mahali popote na ala za kutamkia. E, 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 I, I, O, O, U. Kwa hivyo, hiyo ndio tofauti kati ya konsonanti na irabu. Na basi mtazamaji, tutakapokutana tena tutashughulikia ala za kutamkia, ala za kutamkia ambazo tutaweza kuzigawanya katika mara mbili, ambazo ni ala sogezi na ala tuli.